Katika kupinga vitendo vya udhalilishaji na ukatili kwa mtoto wa kike, ikiwa ni wiki ya maadhimisho ya mtoto wa kike, kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar wanaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Na hapa SOS wanaendelea kutoa elimu kwa wanafunzi wa skuli mbalimbali za Unguja kwa lengo la kuhamasisha jamii juu ya kujikinga na vitendo hivyo. Tukiwa mkoa wa Kaskazini Unguja, tumetembelea skuli ya Pale na Mkwajuni, na hapa mratibu wa malezi mbadala ya kijamii kutoka kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar, Nyezuma Simai Isa, anasema watoto wote wana haki ya kupata malezi bora kwa kuimarisha ustawi wao ili kuwa na taifa bora baadaye, lazima kupambana na vitendo vya udhalilishaji.
Kadiri ya siku zinavyoenda, vitendo vya udhalilishaji vimekuwa vikiongezeka. Kwa hiyo SOS, pamoja na kwamba jukumu letu kubwa ni malezi ya watoto, lakini tunaona kwamba au tunajua kwamba malezi hayawezi kuwa malezi mazuri pasina, yani bila yanapokuwa na udhalilishaji. Kwa hiyo tunaona tuchukue jitihada hizi, tuungane na wadau katika kupiga vita swala zima la udhalilishaji wa watoto. Pia kipindi hiki cha huu mwezi wa 10, tunajua tarehe 11 mwezi wa 10 tunaadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike katika kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto wa kike, lakini pia na kuhamasisha jamii na kuelimisha jamii juu ya haki za mtoto, ikiwemo hasa haki ya mtoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kike naye ana haki ya kupatiwa elimu kama walivyo watoto wengine, lakini pia watoto wote wana haki ya kupatiwa malezi bora, wana haki ya kupatiwa elimu, afya na kila kitu ili kuimarisha ustawi wao. Kwa hiyo tunaungana na mataifa mbalimbali katika kuiadhimisha siku ya mtoto wa kike, lakini pia tunaunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji.
Aidha, amewataka wazazi na walezi kuwasimamia watoto wao katika malezi na kuhakikisha wanakuwa na mazingira salama.
Lazima tupambane na vitendo vya udhalilishaji kwa sababu tunataka jamii yetu iendelee, tuwe na jamii bora. Lakini pia hii manake inakuwa ni katika pia kuwaelimisha wazazi, kwa sababu wazazi wengi wanakuwa wanajisahau au tunajisahau katika malezi. Tunaona malezi ni kumpatia mtoto chakula, ni kumpatia mtoto labda pahala pa kulala bila ya kufuatilia usalama wa mtoto. Kwa hiyo tunapita pia kuwahimiza wazazi katika suala zima la kumlinda mtoto, kwa sababu ulinzi wa mtoto unaanza kwa mzazi mwenyewe au kwa mlezi mwenyewe. Kwa hiyo kila mzazi, kila mlezi aone kwamba ana jukumu la kwanza na la msingi kabisa kusimamia usalama wa mtoto wake. Mzazi, mlezi ajue mtoto yuko wapi, anafanya nini, yuko na nani, na aweze pia kufuatilia nyenendo za mtoto ili kuwa katika mazingira salama.
Kwa upande wake, kaimu sheha wa shehia Mkwajuni Zahor Faki Malik anasema tatizo la udhalilishaji linaathiri sana jamii, hivyo ameiomba serikali kuweka kifungu cha sheria ambacho kitamwezesha shahidi kutoa ushahidi kwa siri ili kuondokana na muhali uliopo katika jamii.
Utaratibu huu wa serikali kutoa ushahidi kwenye vyombo vya sheria wana tunashindwa kutokana na kitu kimoja, muhali. Kwa hivyo tungeiomba serikali ikatutungia kifungu cha sheria japo kutoa ushahidi kwa njia ya siri. Kwa kweli watu wengine wanakuwa wanaogopa, wanapokamatwa jirani yako kwenda kutolea ushahidi utakuwa na wasiwasi, ukirudi nyumbani kunakuwa na ugomvi. Kwa hivyo naomba hili serikali tufanyie ushahidi wakati mwingine ukubalike wa kutoa kwa siri zaidi kwa tendo hili tu, mengine yaachwe vile vile, maana isiwe hivyo.
Wadhalilishaji, yani anakishikwa mtu kwa kosa la udhalilishaji basi afungwe, si mwanamke wala si mwanamume, kwa sababu hao wanawake saa ingine ndio ambao hao wanaotafuta nani? Wanaume. Kwa hiyo wote wawili wanatakiwa nao wawekwe ndani, sio kwamba yuko mwanamume mwanamke aachiliwe, itakuwa hatuko sawa. Lakini usawa ni kwamba wote tuwaweke ndani na hukumu ichukuliwe inshallah inayofaa.
Akitoa mafunzo hayo, afisa wa polisi kutoka makao makuu Zanzibar wanaoshughulikia dawati la jinsia, Malik Ramadhani Juma, amesema watendaji wa vitendo vya udhalilishaji ni watu wa karibu katika familia. Hivyo amewataka watoto kuwa makini ili kujikinga na vitendo hivyo pindi inapotokea viashiria vya vitendo vya udhalilishaji.
Wanafunzi tuwe makini, watendaji Wa vitendo vya udhalilishaji wamo humu humu, maofisini, maskulini, majumbani. Hata sisi walimu wasije kusema kwamba mbona tutaja sisi, tuna mapolisi wapo. Hata sisi pia inawezekana pia wapo ambao wanafanya vitendo hivi vya udhalilishaji, sijui majeshi nani, wote. Kwa hiyo watendaji wa vitendo vya udhalilishaji jamani, hawako mbali, wanakaa humu humu. Marafiki pia, watumiaji wa madawa ya kulevya. Ukimwona mtu anatumia madawa ya kulevya, anakuwa ni rahisi kutokana na akili yake kidogo inakuwa punguani, kwa hiyo ni rahisi kufanya vitendo hivyo vya udhalilishaji.
Baadhi ya wanafunzi waliopata mafunzo hayo wameshukuru kijiji cha kulelea watoto SOS kwa elimu waliowapatia na kuahidi kuwahamasisha wenzao jinsi ya kujiepusha na vitendo hivyo, na ikitokea kudhalilishwa basi watoe taarifa sehemu zinazohusika.
Nashukuru sana kwa kuja kutupatia elimu ya leo. Waendelee hivi hivi kama kila siku wapita watoe mafunzo ya uzalishaji wa kijinsia.
Naambia jamii kuwa tusiwadhalilishe watoto, halafu tusiwafanyishe kazi nyingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza hatuna budi kurejesha tena shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia
Kwa mfano, muda wa skuli mtoto unaenda kumpa kazi. Sasa muda ule unaenda kumpa kazi, anakuwa mawazo yote hapo kule skuli na unamharibu kisaikolojia.
kwamba tumefanya yetu haya kama tulivyoyakusudia,
Mimi nawahusia wenzangu na wazazi wetu kuwa tuepuke kufanya vitendo vya udhalilishaji.
kwani tumefanikisha vizuri sana. Na ninalokuombeni hali kuja kutupa elimu hii isiwe leo ni ya mwisho.
Wazidi kuweka kamati ya udhalilishaji na watuwekee walinzi katika maeneo mbalimbali.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.